Pita asubuhi, kila saa, kila nini, siku zuri.
Kwingineko, mtazamaji, wagonjwa wanaougua saratani nchini wanalalamika kutokana na gharama ya matibabu ya ugonjwa huo chini ya mfumo wa bima ya afya ya jamii SHA, huku wakidai kwamba ucheleweshaji, kutokuwepo na uwazi wa vibali na vilevile malipo ya SHA yanaendelea kuathiri wagonjwa wengi. Muungano wa vyama vya saratani nchini KENCO uliambia kamati ya afya ya bunge kwamba gharama ya matibabu inasalia kuwa jinamizi kwa wagonjwa wengi licha ya kuwepo kwa bima ya SHA. Jambo hili linasababisha angalau asilimia 13.5 ya wagonjwa wa saratani kusitisha matibabu kwa kushindwa kugharamia matibabu. Gloria Milimu na taarifa hiyo kwa kina.
So we just gonna carry on with the treatment.
Visa vya saratani nchini vinaendelea kuibua wasiwasi miongoni mwa wataalamu. Na kadri wengi wanavyoendelea kupatikana na ugonjwa huo, uhai wao unasalia kuwa mashakani kutokana na gharama ya juu ya matibabu ambayo wanalazimika kumudu.
Payment to pay.
Jumanne, hata hivyo, muungano wa vyama vya saratani nchini KENCO ulieleza wasiwasi wake kwa kamati ya afya ya bunge kuhusu gharama hiyo inayoendelea kuathiri upokeaji wa matibabu dhidi ya saratani.
Kwa ground maneno ya SHA na oncology package ni different.
KENCO inalalama kwamba wengi wanalazimika kugharamia matibabu baada ya kumaliza fedha kwenye bima yao ya SHA, jambo ambalo linaathiri usawa kwenye matibabu ya saratani nchini. Utafiti wa hivi karibuni wa shirika hilo unaonyesha kuwa asilimia 60 ya wagonjwa wa saratani nchini humaliza mafao yao ya SHA kabla ya mwisho wa mwaka, huku asilimia 35.8 wakimaliza mafao yao chini ya miezi mitatu na wengine asilimia 34.3 ndani ya miezi 3 hadi 6.
6,000 per year, I may not be able to pay that amount at one go. So for them and other very informal sectors, maybe we may need to consider.
This issue of annual payment, it is a major, major challenge even in my constituency. I remember this was not the initial plan. What are we going to do about it?
The issue of lump sum versus installment payment, it is critical because the people seem to be more comfortable with installment. So I think we just have the ministry has just to work away where these people can pay by installment, but still pay and avoid adverse selection.
Mamlaka ya SHA inasema kwamba wanachama wake wanaougua saratani wanapokea angalau 400,000 kwa matibabu ya ugonjwa huo kila mwaka na 150,000 zaidi kwa wale wanaozidiwa na ugonjwa huo. Hata hivyo, japo kumekuwa na tetesi kwamba fedha hizo ni finyu mno ikilinganishwa na gharama ya kutibu saratani, SHA inasema kwamba imeweka mikakati ya kuongeza mafao ya kifurushi cha saratani hadi milioni 1. Inadaiwa kwamba asilimia 70 ya wagonjwa wanaopatikana na saratani hugunduliwa wakati ugonjwa huu umeenea pakubwa, jambo